Karibu sana mtazamaji wa Rabbi TV, tuko kwenye dondoo za kimichezo na leo hii niko na ndugu zangu hapa Manji pamoja na Said bin Saidi kuhakikisha tunakujuza mambo mawili matatu ya kimichezo, na kubwa tunakwenda kuitazama kauli ya mchezaji wa klabu ya Yanga Khalid Aucho ambayo imezua utata na watu kuona kama Khalid Aucho inawezekana asiwe na kikosi hiko cha Young Africans kwa msimu ujao. Lakini pia tunaenda kutazama mchezo wa Namungo dhidi ya Simba kwa uchache ambao utapigwa hii leo kwenye uwanja wa Majaliwa Stadium kule Ruangwa. Niko na Manji hapa. Manji, mambo vipi?
Poa poa.
Uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko poa eh?
Poa poa kabisa.
Saidi, uko shwari?
Namshukuru Mungu niko vizuri mwananchi.
Mambo yanasemaje?
Mambo kama unavyoona yako vizuri, najua kali, tumerudi kwenye hali yetu kama kawaida Dar es Salaam.
Aya, Khalid Aucho amesema tunatakiwa tumfurahie sasa hivi wakati yupo Yanga kwa sababu hakutokuja kutokea Khalid Aucho kama yeye kwenye ligi ya Tanzania kamwe.
Kauli yake nafikirisha kuona kwamba kuna kitu nyuma ya pazia ambacho kinaendelea, nafikiri sio cha kawaida. Kwa hiyo nafikiri mashabiki wa Yanga ambao nafikiri watakuwa wenyewe nakwambia Alonso Macuba washajua hapo kwamba kuna hali nafikiri asitomfahamu ya Khalid Aucho, lakini ukiangalia na mchezaji bora amekuwa ni muhimili katikati ya kiwanja kwenye safu ya kiungo cha Yanga, lakini haitoshi kusema kuwa walishapita wachezaji bora zaidi yake, kwa sababu ukiangalia kuna wachezaji ambao walishaimbwa hapa Tanzania kwa kiasi kikubwa sana, walishapita Simba na Yanga. Hata Simba leo hii unaweza kusema kuna mashabiki mpaka leo wanasema kwamba hatokuja kutokea Patrick Mafisango kwenye kikosi cha Simba kwenye safu ya kiungo cha katikati, lakini hapana, walishakuja wengi, wamepita na wamefanya bora sana. Walishapita kina Jafet Majavi hapa, walikuwa bora sana. Kwa hiyo nafikiri Aucho yuko Yanga kwa wakati wake amekuwa bora sana kwenye safu ya kiungo cha Yanga. Yawezekana kama hata kuwepo anaweza akaja kuwa akapatikana mtu mwingine bora zaidi ya Aucho ambaye atakuja kuteka mioyo wana Yanga pale katika Jangwani pale. Kwa hiyo naamini Khalid Aucho kwa wakati wake amekuwa bora. Yes, hatotokea Khalid Aucho kwa aina mchezaji wake ambao anaocheza, lakini yawezekana akatokea mtu bora zaidi yake au ambaye anamfikia na yeye, kwa sababu kila mchezaji na kiwango chake na msaada wake katika timu. Kwa anavyosema hatotokea, kwa binafsi namuelewa kwa sababu hakuna Aucho mwingine zaidi yake. Lakini kwenye viwango vya kucheza kwenye safu ya kiungo wapo wanazidiana viwango. Kwa hiyo yawezekana akapatikana zaidi ya Aucho au anayekaribiana naye au pia asipatikane, kwa sababu unajua usajili wa Bongo ni kama kamari. Unaweza ukasajili mchezaji akafanya vizuri au asifanye vizuri, lakini amekuja Aucho alifanya vizuri alipotokea huko Uarabuni, lakini mambo hayakuwa mazuri upande wake, maybe ya masuala ya malisho. Amekuja Tanzania, amepata nafasi katika kikosi cha Young Africans, amekuwa bora. Nafikiri sasa kama wakati wake umefika wa kuiaga Young Africans na mashabiki wake, nafikiri anaweza kutafuta ulaji sehemu nyingine, lakini kutotokea Aucho mwingine pale Yanga, yes, hatotokea kwa sababu Aucho kwa jina na kwa yeye mwenyewe binafsi, kwa sababu siwezi kusema labda hatotokea Saidi mwingine Rabbi TV, hapana.
Kwa jina.
Kuna watangazaji wengi wapo na wanajua wengine zaidi yangu, wachambuzi wengi wapo. Kwa hiyo hatotokea Saidi kama Saidi, lakini wengine watakuwepo, watakuja wengine nyuma. Kwa hiyo nafikiri kwa Aucho, yes, hatotokea Aucho, lakini kuna wengine maybe kama ataondoka Aucho, watatokea wengine zaidi ya Aucho au wanaokaribiana na Aucho viwango vyao ambao watakuja kuonesha.
Haya bwana, huyo ni Said bin Saidi Manji. Khalid Aucho inawezekana na kwa msimu ujao tusiwe naye au mabosi wa Yanga wakakaa naye kuona ni kwa namna gani anaweza kusalia kwenye viunga vya Jangwani pale, lakini kauli yake ni kama imezua utata kutokana na mkataba wake pia kwenda Alijojo kwenye klabu ya Yanga.
Yaani kweli kuna mawili, inawezekana akaondoka au akabaki, lakini endapo akiondoka, mi nadhani Khalid Aucho tunamfurahia pale anapokuwepo kwenye jezi ya wananchi, lakini atakapoondoka, siku zote huwa naamini kwamba viongozi lazima waingie sokoni kutafuta mchezaji mwingine ambaye atakuja kuwasaulisha Aucho huyo alokuwepo. Kama alivyosema mwenzangu Saidi, ni kweli hawezi kupatikana Aucho kama Aucho, atapatikana mtu mwingine. Na usajili siku zote ni kama kamari, kuna kupata au kuna kupotea kabisa ukakosa. Ila mimi naamini kauli yake ya kwamba wamfurahie, ni kweli wamfurahie pale anapokuwepo, ila atakapoondoka hatutomfurahia, maana tayari tutawapata watu wengine watakaokuja kukaa kwenye nafasi ile ambayo yeye alikuwa anafanya na kufanya yale aliyokuwa anayafanya yeye. Kuna maybe kuna kufanya kwenye ubora zaidi ya yeye au kuna kufanya chini tofauti ambavyo yeye alikuwa anafanya, yani yeye akawa bado akabaki kuwa juu.
Lakini mimi naamini kabisa soka letu la Kitanzania na Afrika kwa ujumla kuna wachezaji wazuri zaidi ya Aucho wanaweza wakapatikana leo hii wakaja. Mifano mizuri imepatikana. Walikuwepo akina Mukoko Tonombe pale wameondoka, alikuja yeye, walikuwepo akina Niyonzima, walikuwepo akina Shishimbi, walikuwepo pale. Lakini kuondoka kwao wale, amekuja Aucho. Aucho huyu huyu ndo alipelekea tuwasahau wale walokuwepo. Kipindi cha Mukoko aliimbwa Mukoko, kipindi cha Niyonzima aliimbwa Niyonzima, kipindi cha Shishimbi aliimbwa Shishimbi, kipindi cha Aucho tunamuimba Aucho. Atakapoondoka tutamwimba yule mwingine naye atakayekuja kulikava na kuvaa jezi atakayokuwa alikuwa anaivaa Aucho. Mifano sahihi imekuwepo. Mayele tulimuimba, watu walitoa ng'ombe, lakini leo hii hakuna Mayele, watu hawamuimbi. Japo video zake zinaonekana, lakini hawamuimbi, wanaangalia vile vilivyopo sasa hivi, sio vile vilivyopita. Sasa mimi naamini tunamfurahia, ila akumbuke maisha ya mpira yapo mahala popote, aina yoyote, sehemu yoyote. Tutamkumbuka pale atakapokuwa ameondoka, ila tutaendelea kuwa naye na kumuimba pale atakapoendelea kubaki Jangwani.
Yes, na Mwanaidi ukiangalia amenikumbusha kitu hapo kuhusu Shishimbi. Unajua kwa kiwango ambacho alikionyesha Shishimbi wakati anakuja Yanga, kila mtu alimfurahikia. Alikuwa kiungo ambaye mara nyingi amekuwa na msaada mkubwa sana kwa walinzi wa Yanga. Amekuwa akitumika kama kiungo punda, yani alikuwa nyuma unamuona, mbele unamuona, na anakaba kiasi kwamba mpaka watu walikuwa wanashangaa ni mchezaji wa aina gani wa kiwango kama hiki. Lakini baada ya hapo Shishimbi alikionyesha ambacho wamekionyesha, mwisho wa siku aliondoka Yanga. Kwa hiyo kuna muda watu wanakuja na kuondoka. Kwenye mpira ndo mambo yako hivyo, mpira ni biashara. Kwa hiyo utakuwepo kipindi upo na utaondoka kipindi ambacho utahitaji kuondoka. Kwa hiyo kwa jinsi alivyosema Aucho, kila mtu amemuelewa, na yawezekana pia kuna kitu nyuma ya pazia. Kwa hiyo nafikiri tumfurahikie kipindi yupo Aucho pale Yanga, lakini akiondoka nafikiri kweli hatatokea kama Aucho, kwa sababu yeye ni Aucho na hakuna mwingine zaidi mwenyewe tu Aucho.
Sio kwa kiwango lakini.
So, kwa kiwango inawezekana kuna mtu mwingine akaja kurecover nafasi yake akamzidi zaidi ya yeye alivyoonyesha, au la wakakaribiana, au la kama Kamali, inawezekana asipate mwingine zaidi mwenye kiwango ambaye maybe anakaribiana na Aucho au hajamfikia kabisa Aucho.
Haya bwana. Hiyo ni mijadala ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii huko ambapo Khalid Aucho kuna kitu kifulani amekiandika kwenye peji yake ya Instagram ambacho kimezua mjadala kwa wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga ama wanasoka ambao tunafuatilia mpira tukihisi huenda Khalid Aucho akaondoka kwenye kikosi cha Young Africans kwa msimu ujao, kwa sababu mkataba wake pia unakwenda kutamatika kwa msimu huu kwenye klabu ya Young Africans. Nilikuwa na Saidi bin Saidi hapa pamoja na Manji, na nikukumbushe tu leo hii kuna mchezo wa NBC Premier League Namungo dhidi ya Simba Sports Club kwenye uwanja wa Majaliwa Stadium kule Ruangwa. Jina langu ni Mwanaidi Ramadhani Ali na hii ni Rabi TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye.